Ndugu zangu, ninaitwa Askofu Mwanamapinduzi kama nilivyotambulishwa na mkurugenzi wetu. Nataka tu niseme maneno mawili ya haraka haraka sana. La kwanza, maneno ya Mwalimu Nyerere aliwahi kuyasema miaka ya nyuma kabla hajafariki. Alisema kwamba Watanzania wanataka mabadiliko, na wasipoyapata mabadiliko ndani ya Chama cha Mapinduzi watayapata nje ya Chama cha Mapinduzi. Mwisho wa kunukuu. Maneno haya aliyasema Mwalimu kama nabii akiona mbali, akijua kwamba Watanzania miaka mingi wanataka vitu vibadilike, wanataka mambo yaende vizuri zaidi. Lakini nawahakikishia ndugu zangu, tangu Mwalimu Nyerere aseme hayo, Watanzania wanaotaka mabadiliko wanazidi kuongezeka. Lakini serikali iliyoko madarakani haitaki kuleta mabadiliko na inaharibu uchaguzi kwa makusudi ili kuendelea kukandamiza na kuzuia mabadiliko. Hii miaka ninyi mmeshuhudia kwamba rais aliyekuwepo madarakani wanasema ni mbaya kuliko aliyepita. Nafuu na yani ni mbaya nafuu aliyepita. Mimi naweza kusema tangu tumwache Mwalimu Nyerere kuwa rais, wengine wote waliobaki hawawezi kutuletea mabadiliko ya kweli, isipokuwa wanatuchezea chezea tu, wanazungusha zungusha tu na kuharibu nchi yetu. Nimalizia kusema stori moja ya wataalamu waliwahi kuongelea juu ya habari ya mambo ya meli. Meli ikiwekwa bandarini inahitaji nahodha mzuri aitoe kwenye bandari hapo ipeleke bandari nyingine, si ndio hivyo? Najua nyinyi ni watu wa kanda ya ziwa, angalau mna mitumbwi, sio? Sasa meli inahitaji nahodha, lakini kabla nahodha kuingia kwenye usukani, wako watu wengine ambao wanaitwa wazungusha usukani. Hebu sema wazungusha usukani. Sema kwa sauti kubwa, wazungusha usukani. Wazungusha usukani wanaweza kuwa wengi, lakini nahodha anaweza kuwa mmoja. Na taifa letu limekuwa na wazungusha usukani kuanzia awamu ya pili, awamu ya tatu, awamu ya nne, awamu ya tano na sasa ni ya sita. Hao wote ni wazungusha usukani, hawawezi kuitoa Tanzania ilipo hapa kuipeleka kwenye nchi ya maziwa na asali. Hao hawawezi kuleta mabadiliko yoyote yale. Watupe tume ule ya uchaguzi, waweke usawa kwenye mambo ya uchaguzi, waone kama hatujampata nahodha mzuri aitoe Tanzania hapa ilipokwama kwenda kwingine kwenye matumaini ya Watanzania. Mungu awabariki sana na watakia.